Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Manga Newton Mwatujobe, awali ulikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ghafla tu ukaondoka ukaenda Chama cha Mapinduzi CCM.
Naam. Ndio, ndio.
Umehudumu kwa takriban miaka miwili na nusu.
Ndio, ndio.
Yako madai kwamba wewe ulinunuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ukweli ukoje juu ya hili?
Mimi sikunaongea kwamba sikununuliwa, na kama nilinunuliwa basi mfaidika ni chama cha Chadema, kwa sababu unajua duka linakuwa na bidhaa, si ndio? Sasa kama hizo bidhaa mimi ninunuliwe, na maana wao ndio walipata pesa, mimi sikupata pesa. Lakini nakataa kwamba mimi sikununuliwa, mimi niliondoka kwa hiari yangu mwenyewe. Kwa sababu hizo niondoa kule, namba moja kwamba Mheshimiwa Tulia kuna kipindi alitualika kwenda Dodoma. Lakini kwenda Dodoma kila mtu anakuwa na future yake. Mimi naenda Dodoma naenda kufanya nini? Nitakutana na nani ili nisaidiwe nini? Umeona? Kwenda pale Dodoma, tulipoalikwa ndo mwaliko wa Dodoma, tukakaa naye, mimi nikakaa naye chini, nikamwomba Mheshimiwa Tulia shuleni kwangu, shule ya sekondari tuna upungufu wa madarasa mawili na hivi tuna changamoto ya wanafunzi wengi sana wamefaulu. Kwa hiyo tunaomba msaada wako. Msaada wako tunaomba bati angalau 100, hata angalau simenti. Kweli alipotoka bungeni, mheshimiwa alivyoniahidi, alipotoka bungeni alikuja moja kwa moja mpaka kwenye kata ya Sinde, ambayo nazungumzia kata ya Sinde kwa sababu kata ya Sinde ina shule ambayo inaitwa Sinde Sekondari ambayo tunajenga kati ya Manga na Sinde. Kwa hiyo sasa mimi niliomba kwa njia hiyo kupitia kata ya Manga lakini shule ya Sinde. Tukafika pale akatugawia mabati 100 na akatuahidi tena simenti mifuko 100 kwa ajili ya kujengea choo cha wasichana. Lakini haijaishi tena vile vile. Nikamuomba tena, naomba hii shule ya msingi Manga na Baraka na Madaraka tunajenga fence. Katika ujenzi wa fence sisi hatutaki kusumbua kwenye fence. Tunaomba tu katika shule ziko hapa mjini, hii shule ndikuwa ni shule bora kuliko shule zote hapa mjini. Shule ya Manga ilikuwa na kila kitu, umeme na kila kitu. Lakini sasa umeme, yani ninaomba uniwekee umeme. Wananchi wanaomba uwekee umeme. Kweli akakubali na akaandikia barua, akasema nenda kwenye taasisi yangu, nenda kaandika barua. Nikaandika barua. Sasa baada ya kuandika barua, mbona mtu huyu ananisaidia kila kitu. Yakawa sawa, nikuta Manga barabara inashuka kilomita 1 ya lami. Hiyo toka Manga inazaliwa je kuwa na kilomita 1 ya lami. Sasa hivi tuna kilomita ya lami 1 ambayo ni jitihada zote hizo za Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Tulia. Baada ya kwenda kukaa naye Tulia, nikamwambia Mheshimiwa, pale Manga ina kilomita 2 za vumbi, na hizo kilomita 2 ndio upana wa Manga na ndio ukubwa wa Manga. Mkitupatia hata kilomita 1 itatosha. Yeye kama Mheshimiwa Tulia akaenda TARURA. Alipoenda TARURA na kutokana na hoja zangu nilizompa nilizomwandikia barua, ni kweli TARURA akaleta barabara. Kwa hiyo sasa hivi tuna barabara ya lami kilomita 1 katikati ya mji wa Manga.
Awali ulikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mlikuwa katika full council na nyinyi ndio mlikuwa mnaunda halmashauri ya jiji la Mbeya.
Ndio. Ndio.
Mikakati hiyo yote haikuwepo na nyinyi ndio mlikuwa mnapitisha hoja ndani ya baraza la madiwani.
Unajua hoja unaweza ukapitisha hoja, lakini ule ukilitimba. Yaani ukilitimba ukiwepo hakuna kitakachofanyika.
Unataka kuniambia ndani ya chama chako cha mwanzo kulikuwa na ukiritimba?
Ndani ya yes kuna ukilitimba. Ukilitimba yani hawafanyi kazi kwa kufuata taratibu, hawafanyi kazi kwamba sasa tuanzie hapa, yani hawana mipango. Mmenielewa nafikiri ninaposema ukilitimba kwamba walikuwa hawana mipango. Na mbona hata mkiwa kwenye ODC
Mlikuwa mnaunda halmashauri ya jiji, lakini mlikuwa mna mamlaka.
ndio tulikuwa ndio, lakini sasa unaweza ukaunda, lakini je, una mipango gani? Umekuja na mipango gani? Unaunda halmashauri, je, umekuja na mipango gani? Unaweza kaunda halmashauri, je, na mipango. Hawa walikuja yani chama ndio kinachovuruga.
Lakini wawekaji wa mipango mlikuwa nyinyi wenyewe ambao mlikuwa ndani ya chama na ndio mlikuwa na full council.
Ndio. Ndio. Lakini kuna full council afu kuna party caucus. Party caucus ndio ya chama. Ndio, mnapanga mambo ya chama kule, mnaenda kupanga kule, lakini mnakuta mnavurugana. Yaani mnavurugana, ni ugomvi, mnatukanana, yani wao kwa wao. Ilikuwa ni siri.
Kwamba ilikuwa mipango mnapanga katika kikao cha halmashauri, mkitoka mkienda kukaa na chama chenu cha Chadema mlikuwa hamuelewani.
Ndio. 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 Hatuelewani.
Unazungumziaje ujio wa madiwani Waliokuwa madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wengine takribani 14 kuingia kule ambako nyinyi mlikuwa mmetangulia kuingia katika Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Yes. Ndio. Nafikiri yale tuliyoona sisi hawakugundua. Unajua wanasema wakati wa Mungu ukitimia na Mungu akikujalia maono. Mimi niliwahi kuona maono kwamba mzee kazi anaichapa kweli kweli, hakuna masiara. Sasa zile faida ambazo labda tumepata sisi kwenye kata zetu na faida za nchi inavyoendelea, hicho ndio kilichokuwavuta sana hawa madiwani 14 waliokuja kwa mkupuo.
Elezee mustakabali wako wa kisiasa. Wewe ulikuwa diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ulichuana na diwani wa Chama cha Mapinduzi, hatimaye ukarejea tena.
Ndio. Ndio.
Mahusiano yakoje kati yako na yule diwani ambaye ulimwangusha wakati ukiwa Chadema?
Kwa sababu mahusiano, unajua wanasema siasa, baada ya siasa kuna maisha. Yule mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, na mpaka sasa tunaendelea vizuri na alinipokea vizuri, tuifanya naye kampeni vizuri, na ndio maana tulishinda kwa kura nyingi Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa tunaendelea naye, tunashirikiana naye vizuri, na bado yeye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa maendeleo ya kata ya Manga tunafanya tu vizuri, hatuna ugomvi wote.
Mustakabali wako wa kisiasa sasa, tunaelekea mwaka 2020, una nia tena kugombea kwa Chama cha Mapinduzi udiwani kata ya Manga?
Nia ninayo kugombea, lakini Chama cha Mapinduzi ndio kitachoamua pamoja na wajumbe wake kwamba mimi nafaa ama sifai, kwa sababu nikisema nagombea siko peke yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na watia nia ni tutakuwa ni wengi. Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi ndio watakaoamua kwamba Newton Mwatujobe je, kipindi hiki chote hicho kaa ametufanyia nini? Kama hajatufanyia kitu watanipiga oshi, na kama nimefanyia kitu basi watalipa fadhila kwamba huyu amenifanyia kitu, hebu ngoja endelee. Kama sijafanyia kitu pale pale ni mkasi, hamna kulalamika. Unapigwa mkasi, hamna kuendelea kugombea diwani, tunampa nafasi mtu mwingine, tunaendelea kuchapa kazi.
Hebu nieleze siri ya kutoka ndani ya moyo wako kwamba ukiwa mpinzani serikali inakufuatafuata, hata kama una vitega uchumi vyako basi wanaviharasi kwa kupandishiwa kodi na nini na nini.
Ndio.
Hilo lilishakukuta ukiwa Chadema?
Hapana, hapana, ni uongo. Ni uongo. Sasa mimi nakumbuka mimi ni kabla kuwa mwanasiasa nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa na duka la vifaa elektroniki pamoja na nilikuwa nauza na furniture za kutoka China, nilikuwa naenda kuchukua China mwenyewe. Nikadiriwa mapato ya kawaida kabisa ambayo nakadiriwa na watu wengine, na bado nilikuwa kwenye harakati zile za upinzani. Nikafungua baa ilikuwa inaitwa Panama, ilikuwa yuko Mama John pale. Sijawahi sumbuliwa zaidi ya kuja kulipa kodi. Nikichelewa ndio napiga penalty kama anavyopigwa mtu mwingine. Kitu kama hicho.
Hakuwa na vitisho vyovyote kwa sababu ni mpinzani?
Sijawahi kupata vitisho vyovyote. Sijawahi kupata kitisho chochote kwamba kuitwa TRA sijui fani, sijawahi hata siku moja. Kwa hiyo wanaozusha kwamba tukiwa mpinzani, sijui kwa nini wanatuwala, si ni waongo. Mimi ni shahidi, ni waongo.
Umezungumzia misaada inayoletwa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr.
Ndio. Ndio.
Tulia Ackson.
Ndio.
Hili wewe unalielezeje?
Kwanza yeye Mheshimiwa Tulia, mimi kwanza namshukuru sana. Nasema Mwenyezi Mungu ametuletea hichi kiumbe kwamba kitusaidie Mbeya. Ni miaka mingi sana, hakuna, una watu wengi sana wa Mbeya, lakini hakuna mtu ambaye kujitolea kwamba sasa naenda kuwekeza Mbeya. Hakuna. Hebu angalia, hajaja tu kwenye kata ya Manga, ni kata zote 36 amezigusa. Na mimi mwenyewe nilikuwa shahidi. Na mimi mwenyewe muda mwingine ananituma, Newton yuko wapi? Nenda sehemu fulani, ongozana na kina Jack, mpeleke simenti Karobe, mnaongozana na chama, mpeleke simenti Mwasekwa. Yaani kote amevuruga kata zote kwa kweli. Mheshimiwa Tulia mimi nampongeza, yani nampongeza kwa kweli.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tulikuwa na mahojiano hapa na diwani wa kata ya Manga Newton Mwatujobe. Awali Newton Mwatujobe alikuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadaye kuhamia katika Chama cha Mapinduzi kwa kile alichoeleza kwamba kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Umesikia mengi aliyozungumza, miongoni mwayo ni pamoja na maendeleo yaliyopo katika kata yake. Tutaendelea kukuletea habari mbalimbali zinazohusiana na wanasiasa na habari nyingine za kijamii, hususan tunavyoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kutoka hapa katika jiji la Mbeya, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.